Mahaba ni jini wa hali ya juu na ndio jini automatic kuliko majini. Anaweza kumwingia hata mganga aliyokuwa na majini 90 katika kichwa chake, na huyo mganga usiku naye anachenetwa,
Na mganga usiku pia anafanya mambo.
anachenetwa
Huo jini gani huo?
Na huyo mganga anataka kushirikiwa, mimi nachoteseka na huyu, na anakaa mkaoni, ana watu, anashughulika, lakini yeye mwenyewe tayari ana wanaume hawa kati ya jini huyo na huyo rijali binadamu, na hawezi na majini yake 90 yamekaa ya ulinzi, kilinge chote kaweka matalasimu.
Na hawezi kumshughulikia mwenyewe.
Yule mwanaume anapita anakula vitu vyake anaondoka.
Bwana Shekhe, nimerudi tena kwako ili niweze kupata somo na pia uweze kuelimisha watu baadhi ambao wasiokuwa na uelewa mzuri. Lakini jambo kubwa ambalo tulikuwa tuliendeleze, kwa maana kuna sehemu tuliishia, ni kuhusiana na lile swala ambalo ulinidokezea kuhusiana na jini mahaba. Ulinielekeza lakini tukaishia nusu, ukaniambia siku nyingine utanipa. Sasa leo nataka unipe tulipoishia.
Asante sana, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kuiona siku nyinginewe. Alhamdulillah.
Tulipoishia ni vile nilivyokuuliza, kuna aina ngapi kwani za jini mahaba?
Naam.
Uliniambia tu jini mahaba, sio tunafahamu jini mahaba ni mmoja tu, tunajua jini mahaba, jini mahaba tunajua ni mmoja tu, ila wewe uliniambia kwamba yupo mmoja, wapo wengi au wengi, imekuwaje?
Wengi wa majini kwa sababu kila jini ana daraja lake. Mfano tukiwazungumzia kina Subiani wana daraja lao, tukizungumzia kina Mahaba wana daraja lao. Kwa hiyo hawa majini nikisema wako wengi, ila wako wengi alafu wana tabia tofauti tofauti. Ewa, na chanzo cha kukwambia kwamba hipo siku yake kukwambia kwa au kuzungumzia hawa majini kwamba wako aina gani na wana muda gani au wana nafasi gani. Kiswahili kwamba hawa majini wako baadhi ya aina mbili, wako wa ardhini na wako wa angani, lakini wote wanaitwa nini? Ni mahaba.
Mahaba hapo ni aina mbili.
Ewa, tofauti za mahaba sasa, na kuja hapo watu wakae vizuri kuisikia hii au kujua hili jambo. Mahaba, tukimzungumzia mahaba kama nilivyosema wako wengi. Sasa tunataka utofauti sasa. Tofauti tukisema wengi ni wako wengi, lakini aina ya mahaba ziko design mbili. Tunasema wako wa ardhini, wako wa angani. Sasa tunakuja tafasiri zao. Mfano wa ardhini, unapoota mwanaume au kaka yako, ndo jamii ya mwanaume, ukaona labda usiku kaja kinamna hiyo, sura ya kaka yako, ndugu yako, mjomba yako, wengine paka baba mzazi, nakuja picha hivyo. Huyo tunamzungumzia mahaba dume wa ardhini. Unaelewa vizuri? Mahaba wa angani mara nyingi unaweza ukawa umelala ukaota ambayo labda farasi, hawa farasi tunawazungumzia farasi wenye mabawa wale waliokuwa kwenye manabii wale, ukamwona yule labda anaruka juu, mwisho wa siku ukamwangalia mzuri, hawa ndege akawa mzuri, lakini kila kadiri anavyoshuka chini anabadilika maumbile, anakuwa sasa mfano wa kibinadamu. Hao ndio tunaosema mahaba ya kiruania, hawa ni waangani. Sijui umenielewa eh? Lakini wote hawa kazi yao tunasema ndio ya uchafuzi.
Ya uchafuzi.
Nikisema uchafuzi kwamba si kwamba anakaa kwenye mwili wa mwanadamu, sawa akafanya haya mauchafu. Huyu anakuja kwenye mwili wa mwanadamu kutenda na kuondoka. Kwa maana hiyo anakuja kufanya jambo lake na kuondoka kwenye mambo yake mengine. Sio kwamba huyu utawala wake anakuwa ndani ya mwili, waiza tumbo au chesti, kifua, lasi, kichwa, jibu lake si kweli.
Si kweli.
Ewa.
Ni anakuja na kuondoka.
Huyo kazi yake ni kuja na kuondoka.
Wote wawili.
Wote wawili ndio wako hivyo. Hila sasa atapokuja kuona matamanio, ina maana tayari amelizika na yule mwanamama, tayari amemwelewa yule mwanamama. Tunasema Kiswahili hawa majini ambao tunawazungumzia sasa wa ardhini wana uwezo wa kufunga ndoa. Huyu wa angani anaga kufunga ndoa, huyu anachafua na kuondoka. Lakini huyu wa ardhini ndio ana uwezo mkubwa sana, naelewa vizuri, ya kufunga ndoa ya binadamu zaidi ya binadamu, huyu shetani.
Sawa sawa.
Naam.
Ni wanawake tupu ndio wanaofanyiwa mambo hapa na wanaume tu. Umenitajia hapa wa ardhini kuna madume.
Na ndio maana tumezungumzia katika umoja Wa majini kusema wako wengi nilikuwa naamaanisha. Tukisema wengi, taasisi yao wako wengi, marijali bin sai kama sisi binadamu. Kwa hiyo wako wanawake na wako wanaume, lakini mgawanyo wao ndio kama hivi ninavyozungumza. Hawa marijali kwamba wanaume wataenda kwa manisai wanawake, na wako majini hawa wa kimahaba wanakwenda kwa marijali kwamba wanaume. Kwa hiyo hawa ni wako wengi.
Wapo wengi.
Ardhini wako wengi, tukiwasema waanga wakina Arwania wapo wengi.
Tu.
Naam.
Wapo wengi sana.
Wako wengi sana, na hili janga la kimahaba ukiuliza pande nyingi unakuta watu wanaugua au watu wanapata matatizo kwa kutumia, na ukiyachambua unakuja kukutana si mangine, huyu ni mahaba.
Kwa hao design mbili ambao umenitajia, ni yupi ambaye kidogo anakuwa na nguvu nyingi kumzidi mwenzake? Wa ardhini au wa juu?
Umeuliza swali zuri, sasa napenda nikujibu. Mahaba ambayo mwenye fosi kubwa au mwenye pawa kubwa ya kuweza kufanya jambo au tukio lilokuwa kubwa ni huyu mahaba wa ardhini, kwa sababu huyu anaweza kumfanya hata huyu mwanaume ambao huyu mwanamke anamtumia, anaweza kumfanya hata huyu mwanaume akose riziki, afukuzwe kazini. Unaelewa vizuri?
Yupi?
Huyu mahaba wa ardhini anaweza kawa amependa kwa huyu mwanamke, sasa anataka kufanya vitimbwi, anaweza kufanya vitimbwi kwa huyu mwanaume sasa wa kibinadamu, akakosa kazi, mapenzi yasiwemo ndani ya nyumba, ikawa fujo kwenye nyumba. Ina maana Kiswahili tunasema ndani ya nyumba ikawa moto. Mke anasubiri mume, mume akirudi gomvi atalipotokea. Lakini usiku huyu jini anaweza kuingia akafanya habari zake vizuri tu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo huyu mwanamke atakuwa yeye ni mtu wa kuteseka, au awe mwanaume atakuwa yeye ni mtu wa kuteseka, kwa sababu kila analolifanya kwake haliwezi kufanyikisha ikiwa ana mzigo wa hawa majini wa kimahaba.
Kwa hiyo jini mahaba wa ardhini ni mchafuzi kwenye mahusiano ya watu.
Huyu kusema mchafuzi kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Yaani mwenye uwezo.
Nikisema uwezo mkubwa, ana uwezo kumtokea hata huyo mwanamama. Sijui umenielewa eh? Kwa sababu anaanza namba moja kuja kwenye ndoto, au kumfananisha na ndugu zake, tatu au kumfananisha na majirani, nne ana uwezo kumtokea hata usingizini.
Kumtokea
Baada anavyokuja akajikuta nguvu hana, yani anavyomuona tu kauli inakuwa imekwisha, yani anakuja kiumbile binadamu, lakini anapofika kwenye kile chumba huyu mwanamama au mwanababa kauli anakuwa hana tayari, mwili wote ushalegea, mwili wote ushakuwa ganzi, lakini macho, hisia, anaona kabisa kwamba huyu binadamu ananifanyia kitendo fulani, na akimaliza anamuona mpaka anavyoondoka.
mpaka una cha kufanya.
Una cha kufanya, yani tayari anakuta ushachafuka tayari.
Ni mwenye nguvu sana.
Huyu ana nguvu tena, isitoshe nguvu kubwa.
Ni wa kumwangalia sana huyo.
Huyu nasema huyu kama narudia, huyu jini sio kwamba jini tunasema jini masiara, huyu jini ana pawa, na huyu jini sehemu alipopapenda, kama utaingia kimasiala masiala, hata wewe mwenyewe binadamu unaweza ukapata ajali usiotegemea, unaweza ukapata jeraha lolote usiotegemea, unaweza ukakosa nguvu kabisa za rijali bin sai za kiume bila kutegemea kwa ajili ya huyu jini. Utatafuta madawa, utashangaa tu ghafla nguvu hauna.
Kwa unakuta kwa inaonekana kuna wengine wasiokuwa na nguvu za kiume pia inatokana na huyo jini.
Mahaba. Na wengi wanaachana kwa kutumia huyo, kwa sababu nasema mbona mimi kwangu kila nikirudi hali hii, ngoja nikajaribu nje imo. Ndio nakwambia unarudi kila siku, ngoja nionje tendo la ndoa.
Hebu unakuta kuna mwingine.
Unaelewa vizuri? Lakini pale unashangaa pressure hata ilipotokea. Unashangaa hamna kitu.
Hamna kitu.
Unashangaa unaema.
Kila ukijaribu.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Mke anakuangalia vipi shida? We unahangaika kwenye madawa, unahangaika pawa, lakini hali ukirudi kwa huyo mwanamama yale yale.
Ukienda
Lakini siku unasema hebu kwanza, hebu nipime hii hali. Sawa? Umeenda nje himo safi kabisa.
pema kabisa.
Unaelewa vizuri? Ngoja nirudi kule ndani, hakuna.
Hola.
Sasa hizi watu waangalie, unaweza kujibusi na madawa mengine ukaja kupata maradhi. Haya tunayaongea, lakini ni si mchezo, ni tumachi imefika kahawa majini.
Hiyo ni kwa wanaume ambao wana visingizio kwamba hawana nguvu za kiume.
Na ndiyo chanzo cha kuharibu ndoa bila kufikiria na bila kutizama nini shida.
So unakurupuka tu, sina nguvu za mke wangu sijui nini. Kumbe una shida jini mahaba.
Na 2% katika hawa majini mfano wake. Hawa tunomsema huyu wa ardhini mwenye pawa. Ukimuona mwanamama au mwanadada anapenda mambo machafu, machafu machafu, ndio kawaida ya huyu jini. Hiyo nimekupa mfano.
Ukimuona
Ukimuona mwanadada au mama ana kawaida ya mambo machafu machafu au usafi wake ana, sijui mnaelewa eh?
Nakuelewa?
Mara nyingi hawa majini tayari huyo mtu washamuelemea, waiza uchafu, apendi perfume, sawa eh? Nguo zake chafu, ana makucha marefu eh? Nywele zake unamuona apendi, yeye muda wote yuko kama bibi.
Ovyo ovyo.
Kiswahili huyu anakuwa tayari kaelemewa na ujini, lakini anakuwa ni mtu mcheshi wa kuongea, lakini ukiangalia mavazi yake mpaka unajiuliza kwani huyu mwehu?
Yeye mtoto wa kike.
Kumbe tayari ni amezidiwa au ametawaliwa na huyu mdudu au na ushetani, anamtumia na kuondoka.
Kwa mtoto wa kike.
Ewa. Kwa mwanaume utapomuona mwanaume ana mambo ya kizohofu, mwili wake nyanyua tofali hawezi, mwili wake shika jembe alime hawezi. Yeye anakwambia tunaona kama vile nina ushungi, najiona vile macho yangu kama yanalala, najiona kiuno changu kinanihisi nicheze mziki, najiona miguu yangu inadebweda. Unajua maana kidebweda haya tunazungumza kipwani, ujue tayari hayo ni matatizo ya kijini mahaba. Hata mtoto wako,
Ukimuona mwanaume nyoro nyoro hivi.
na sio nyolo tu, yani inakuhadisia, angalia dalili hata watoto zetu. Utaona mtoto aliyokuwa ametawaliwa, kwanza kuchukua nguo za dada zake kuvaa, kutoka nazo nje. Unaelewa vizuri? Mwisho wa siku anavaa, anajisahau nayo, ana gauni la dada yake. Mwisho wa siku unaingia chumbani kwake unamkuta ana kilemba kafunga kike. Mwisho wa siku unamuona kapaka wanja. Ili jambo kuwa tahadhari sana. Unaelewa vizuri? Kuwa tahadhari sana. Tayari anakuwa huyo mtu ameingia kwenye ufalume si mwingine ambao tayari ameingia ufalume wa kishetani.
Tuko ni ufalme wa kishetani.
Naam.
Vipi kuhusiana na yule wa juu sasa? Shughuli yake ipo vipi naye?
Sasa ndio narudi, nilianza kulipangua hili la kwanza la huyu alizini, nasema huyu mwamba.